E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course ni siku nyingine tena ambayo tunakuwa tunakutana kwa ajili ya kupeana info mbalimbali za kiburudani. So moja ya issue ambayo tunayo this time around ni kuhusiana na story ambayo inatoka kwenye kiwanda cha mziki Tanzania, yani 245, lakini pia inagusa mpaka huko bana, huko kwenye tuzo za Trace ambako wasanii wetu wameenda kushiriki katika vipengele tofauti tofauti. Sasa you want to know kwamba ni nani ambaye ameweza kuingia kwenye vipengele tofauti vya tuzo za Trace ambazo zinatarajiwa kufanyika tarehe 30 Januari mwaka 2025 katika viunga vya Zanzibar pale. Sasa list ni ndefu sana ambayo imeweza kutajwa ya wasanii ambao watakuwa wanashiriki kwenye namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba mchongo unafanyika poa. Sasa kutoka Tanzania kuna hii hapa list ambayo inaonyesha wasanii kutoka Tanzania. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz anaenda kushiriki au kuwania vipengele vifuatavyo. Cha kwanza ni Best Live Performance, lakini Song of the Year amepeleka ngoma ya Komasava, Best Male Artist, lakini pia Best Artist Eastern Africa huku kwenye kipengele, na kipengele cha mwisho ni Best Artist in Tanzania. Lakini kwa upande wake Zuchu ameweza kuingia kwenye vipengele viwili ambavyo ni Best Artist Eastern Africa, Best Artist Tanzania. Na Mkali Konde Boy kutokea pale Konde Gang Harmonize ameweza kuingia kwenye vipengele viwili, the Best Artist Eastern Africa na Best Artist in Tanzania, kipengele ambacho kinawaniwa na Zuchu pia, lakini pia na Diamond Platnumz. So msanii wa nne ni King of Nation, namzungumzia Marioo ambaye ameweza kuingia kwenye kipengele cha Best Artist Eastern Africa na kipengele cha Best Artist in Tanzania, huku nafasi ya tano ni Nandy ambaye anashiriki kwenye ile fomu ya Best Artist Eastern Africa na Best Artist in Tanzania. Namba sita ni Mbosso Khan, yuko kwenye kipengele cha Best Artist in Tanzania. Namba saba ni Bella Kombo huku kwenye Best Gospel Artist. Nafasi ya nane ni Young Lunya, Best Hip Hop Artist, lakini pia nafasi ya tisa ni Abigail Chams, Best Newcomer kwenye game ya Bongo Flava. 10 ni Juma Jux kwenye Best Artist in Tanzania. 11 ni Alikiba, Best Artist Tanzania. 12 ni Director Forex ambaye amekuwa kwenye his tuzo nomination, lakini ameweza kuipeleka ngoma ya Nani Remix. So hii ni A-list ya wasanii kutoka Tanzania ambao wanaenda kushiriki kwenye tuzo za Trace Awards ambazo zinafanyika Januari hii 2025. Sasa komenti yako ni ipi na maoni yako ni yapi kuhusiana na hivi vipengele? Unahisi ni nani ambaye anaweza akaleta tuzo Tanzania hapa nyumbani kupitia vipengele ambavyo vimeweza kuorodheshwa? Though kwamba kwenye vipengele tofauti vimeweza kushirikisha na wasanii kibao. Best Artist in Tanzania ambako ameingia Diamond, ameingia Zuchu, ameingia Harmonize, ameingia Marioo, ameingia Nandy, lakini ameingia Mbosso Khan. Ni hawa ambao wameweza kuingia kwenye hiyo list bana. Mimi naitwa Chris JR, Chris Junior, ambaye amekuwa nikupitisha kwenye info mbalimbali za kiburudani na zile ambazo zimeweza kutrend. Keep enjoy.